Mtazamaji, Rais William Ruto avunja ukimya wake mchana wa leo huku akiweza kutuma ujumbe ama onyo kali kuhusiana na madai ya kugawa mamlaka ama kufanya handshake na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, huku akiweza kuzungumza maneno haya mazito. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukupa taarifa nzima. Ruto sasa hivi amekiri changamoto zinazokumba nchi yake, lakini akaeleza kuwa hakukatishwa tamaa na kudhubutu katika harakati zake za kuleta maendeleo kwa Wakenya ama raia wa taifa hili. Rais pia amekuwa na nia ya kuondoa tetesi za kukaribia makubaliano ya handshake ya kugawana madaraka ama mamlaka na upinzani wake Raila Odinga, akitaja kwamba lengo lake ilikuwa tu kuipeleka nchi mbele na wala sio handshake na kutojihusisha na michezo ya kisiasa. Alisisitiza kuwa yuko tayari kufanya kazi na kila mwenye maono yake bila kujali itikadi zake za kisiasa, lakini hayuko tayari kuonewa au kulazimishwa kugawana madaraka na Azimio. Alipokuwa akiendelea kuhutubia mkusanyiko huo kaunti ya Kiambu, eneo la Mlima Kenya, mtu angeweza kuona usadikizo katika maneno ama macho yake na Azimio machoni yake machoni pake William Ruto. Watu wa eneo la Mlima Kenya walisikiliza kwa makini na mtu aliweza kuhisi matumaini yao yalitawaliwa, imani yao kwa kiongozi wao kuthibitisha tena kwamba hataki kugawa madaraka ili tu kuweza kupeleka nchi hii mbele. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unamuunga mkono Rais William Ruto kwa kukataa kugawa madaraka na Azimio la Umoja? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe.